Hivi chama cha ushirika cha Lindi Mwambao, yani wao ni kukusanya, kuweka kwenye ghala, kusubiri mnada, na huu mnada anapeleka Vietnam. Yani huyu anayepeleka hizi korosho anazipakia kwenye meli, anazipeleka Vietnam. Why kuna ushirika? Why not ushirika? Usifikiri kwamba kule kwenye end market, kwa sababu duniani kote viwanda vya kubangua korosho haviwezi kuja hapa vikanunua tani 100,000. Hapana, kuna mtu anaye aggregate, anahifadhi, halafu anamuuzia mwenye kiwanda tani 20, tani 30, tani 50, tani 100. Hakuna mfanyabiashara atakaye tied up cash yake yote ya kununua tani 100,000 alafu ndo akaanze kukoboa kwa mwaka mzima. Haiwezekani. Yupo anayefanya hiyo kazi, ingawa sisi lugha zetu tunamuita ni dalali, lakini duniani kote hakuna biashara bila kuwepo mtu wa kati. Hata kwenye stock exchange kuna wamepewa majina mazuri, mabroka. Akiwa kwenye mazao anaitwa nani? Lakini akiwa kwenye stock exchange anaitwa broker, jina zuri la kizungu. Why not cooperative society zisianze kwenda kwenye end market? Kwa sababu behind zitatengenezewa financing system, kwamba badala ya zile tani zao 20,000 wanazovuna za korosho kuzipeleka mnadani, wana uwezo wa kuwalipa at the market price ya raw cashew, wakazipeleka wao to the final market wakauza. Tunataka kujenga cooperative societies ambazo ni competitive, zinaweza kucompete na any player kwenye market. Tujenge cooperative society ambazo ni credible. Huwezi kuajiri mwenye meneja wa chama cha ushirika chenye turnover ya bilioni 200 hajui hata kuandika one page. The world has changed. Leo ukienda Lake Zone, Nyanza, the asset value ya Nyanza ni zaidi ya bilioni 80. Hivi mlifanya analysis, ndio? Zaidi ya bilioni 80. The asset value ya chama gani? Nyanza. Iko idle. Iko nini? Idle. Sasa ile asset value ya bilioni 80 inafanywa nini ili kuiturn into not dead asset, iende ikagenerate income, iwafanye wanachama wa kile chama waweze kubadilika maisha yao. We don't want kuwa na chama cha ushirika. Nikupe mfano mwenyekiti. Mwaka jana tuchukulie chama cha ushirika cha TANECU au chama chochote cha korosho. Chama kinaweza kikakusanya 100 shilling per kilo, assume, si ndio? Shilingi 100 kwa kilo moja. Wanamleteaga kitu inaitwa makisio na matumizi mrajisi, na mrajisi ana approve makisio na nini na matumizi, kwenda kuangalia double entry system. Wameuza labda korosho tani 100,000, watakusanya 10 billion shilling. Mwisho wa msimu hakuna 100, si ndio Mheshimiwa RC? Si ndio inakuwaga hivyo? Mwisho wa msimu hakuna shilingi 100. Yote imeishia mikutano, yote imeishia vikao, si ndio mrajisi? Yaani mapato yao yote yanatafsiriwa kwenye matumizi yote. Siku ya mwisho kama ingekuwa ni ukifanya debit and credit, balance is zero. Na saa ingine wanakuwa na negatives. Tumefanya reforms kwenye kahawa juzi ya Robusta, si ndio? Tume bring in cooperative society. Tumesema kwamba there should be a line anakoishia mkulima, anakoanza chama cha ushirika, anakoanza mnunuzi anaye export. Wewe chama cha ushirika kama unataka kuexport, Unataka kufanya direct export? Shiriki kwenye mnada. Inunue kahawa kwa bei ya nini? Ya soko, ya ushindani. Mkulima alipwe, alafu ile kahawa wewe ichukue, kaiuze huko unakouza. At the end of the year utakapoita annual general meeting, utasema tulifanya hizi biashara tukapata hizi faida. One important thing nataka niwaombe, ni lazima tu turn around image ya ushirika na kuufanya ushirika kuwa ni profit making organ badala ya kuwa ni center ambayo inaonekana ni center ambayo inaenda kunyonya wakulima. Leo hii kwenye macho ya watu, mnyonyaji mmoja wa wakulima ni ushirika.